Kuwa wa kwanza kupata update zetu kwa kusubscribe katika YouTube account yetu Bongo Swahili Mix, kisha bonyeza notification bell. Bongo Swahili Mix ni moto usiozima.
Safari, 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 safari ya World Cup.
Ndo mwingine maisha yanaamua kukuonea bila sababu za msingi tu. Ndo watu walikisema maisha sawasawa na namba 9, lakini hapo hapo walisema maisha hayo yanaweza kugeuka kuwa namba 6. Ila siku kwenye maisha yangu mimi hakuna siku namba ilikiwa kugeuka kuwa 6. Kila siku kwangu namba huwa 9. Ndo hapo hapo Waswahili walikiongea maneno hayo, ulikiona kiza kingi ujue asubuhi likikaribia kukucha. Lakini maisha yangu yote mimi kiza kilikizidi kutanda tu, mimi kuutamani asubuhi, lakini asubuhi mimi sikuufikia. Mimi maisha yangu nilikiishi yote mpaka kufikia umri huu, sikuwahi kuibatika kuifahamu familia yangu wala kuwatambua sura wazazi wangu, lakini nilishindwa kuamini na roho hii ndio ilikizidi kuniuma baada ya kumjua baba yangu na kumuona. Maneno alikiniambia baba ndio ilikifanya roho izidi kuuma kweli. Samahani sana mzee wangu,
Bila samani.
mimi kuna jambo nilikitaka kulifahamu. Hivi mzee, mimi mtoto wako kunizaa mwenyewe ama mimi ulisingizwa mtoto?
Kwa sababu gani unasema hivyo? Wewe mwanangu kuzaa mwenyewe. Una shida gani? Maana unauliza swali gumu sana.
Maana sioni faida ya kuwa na mzazi, ndio mwingine najiona kama mimi yatima. Sasa ilikuwaje kunitelekeza kijijini kule na wala wewe ulikiendelea kuishi huku Matombo? Kwa nini tusingekaa wote huku huku kijiji cha Matombo hiki? Au ulikisi uwepo wangu mimi kwa kubanabana mambo yako eh? Na sitoshe hapo hapo mzee ukaninyima haki yangu ya msingi. Mimi mpaka leo sina elimu. Sasa msingi gani wa maisha ulikinitengenezea mzee wangu? Ama ndo umetengeneza misingi niwe chokola na ombaomba mtaani, kuibebesha serikali mzigo, kusema serikali na makosa. Ukuwahi kunitafuta hata siku moja. Juhudi zangu mimi na maarifa ndo nilikiulizia kurudi nyumbani hapa. Ina maana moyoni mwako ulisaniua, ukajua una mtoto tena.
Sikiza mwanangu, stori moja kubwa sana.
Stori gani? Lakini mambo alikiniambia mzee baada ya kunipa stori ndo furaha ilikatika hapo hapo ya kufurahi kumuona mzee.
Kipindi hicho World Cup, kuna watu walikuja hapa kijijini walikuwa wanatangazia watu tunaisha World Cup. Nilikuwa na hamu sana, shauku kubwa sana walivyotangaza, nilikuwa naomba tu siku itimie, na kweli siku ilitimia. Tulijikusanya kwenye uwanja mpira wengi sana, wakubwa, watoto, kina mama na wavulana. Wewe kipindi hicho uko mdogo sana, nikakuchukua mimi mpaka pale tulifika watu wengi sana. Kuna mtu nilikaa naye jirani yangu, nikaomba anishikie, kweli simjui anijui, mimi nipate kupenya pale mbele, watu walivijaa sana, lakini ndio nilipenya pale mbele. Lakini kufika kule mbele, ile ndoto nilikuwa kuitimia, ndoto yangu haijatimia. Ilitokea fujo moja kubwa sana, na yule jamaa hajaonyesha World Cup. Sasa ile fujo inatokea tukimbizana kimbizana, ikabisa mimi na mimi sasa nitoke pale nije kuangalia wewe pale. Nafika pale yule jamaa sijamuona, hadi wewe mwenyewe sijakuona. Nikajua ameenda wapi mwanangu. Nikabaki pale nikatafuta pale nikatafuta. Kila mtu naangalia, kila mtu namuuliza pale, kila mtu ana mwanawe.
Yule jamaa mimi sijamuona tena.
Neno World Cup ndo lilikisababisha maisha yangu mimi yazidi kuwa magumu. Kiukweli moyoni hawezi kufutika uchungu mpaka napoaga dunia. Baada mzee kunipa stori ya maisha yangu, ubaya zaidi nilikimpoteza mama kwa sababu ya World Cup hiyo.
Ikabidi pale nichukuzane mimi na mama yako. Makoti tulikuwepo pale tuangalie World Cup mpaka nyumbani. Lakini mama yako alishikwa na pressure kubwa sana. Akaanguka ghafla na pale pale akapoteza uhai wake.
World Cup, kumbe wewe ndio umemuua mama yangu. Hapo hapo World Cup ndo likimwacha simanzi baba yangu, na moyoni alikisikitika kweli. Ndoto zake haziwezi kutimia bila wewe World Cup.
Mpaka sasa hivi nazeeka, nafikia umri huu niko na vilio vitatu. Cha kwanza kumpoteza mama yako, cha pili kukupoteza wewe, cha tatu mpaka sasa hivi kuona World Cup. Sijaona World Cup mpaka sasa hivi. Kwa sababu mwanangu umerudi, naona ndoto yonza nikafanikiwa mwanangu.
Mimi naongea kwa uchungu mkubwa na maumivu ilikikuwa hayana idadi moyoni humo. Kuona hapa mbele za Mwenyezi Mungu lazima nifanye juu chini kupambana mpaka mzee wangu anatimiza ndoto ya kuangalia World Cup. Alipokitazama World Cup mzee wangu, ndo moyo wangu utikilidi na furaha kupunguza nusu hasara ya uchungu kumkumbuka marehemu mama yangu. Pole sana mzee wangu kwa mitihani na misukosuko ulikipitia yote. Kumbe nilikilaumu jambo, sikujua nini kiliendelea. Sema mzee wangu, mimi niko tayari kukutimiza ndoto moja katika hizo ndoto zako tatu ulizikisema. Sijui mzee uko tayari?
Mwanangu, ukitimiza ndoto yangu kuona World Cup, hata nikifa leo kesho tafurahi. Hata mamako tutaenda kumhadithia ndoto moja imetimia. Tafurahi sana.
Mzee wangu, mimi nitahakikisha napigana kwa hali, napigana kwa mali mpaka nitasilikisa akili yangu mimi na moyo kuhakikisha mzee unaangalia World Cup.
Safari, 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 safari ya World Cup.
Mimi nakusalimia habari za saizi.
Mimi simjui, mimi nimekaa sasa hivi tu. Pita hajapita sehemu jui.
Mimi si kama nilikimuulizia mtu, mimi nakusalimia salamu.
Unamuulizia usimjui mimi kabisa. Mimi mgeni hapa tambi wenyewe.
Kumbe mkumbavu eh.
Nani?
Ah, sema mimi hakikunileta hiki. Kipindi nilikipita pita njia hapa, niko hapo ndo nilikisikia matangazo kwenye redio huko. Nikusikia mambo World Cup.
Wala, nikuulize swali.
Ndio.
Unaweza ukaacha kuongea kishalo ukatoa sauti. Unaongea kishalo, wacha mambo ya kijinga. Usiongee kishalo, toa sauti, mtoto wa kiume wewe.
Kumbe unataka loudspeaker eh?
Ha?
Sasa loudspeaker hapo ndo kwenyewe hapo. Nifukuza wewe, mimi loudspeaker nina. Sasa umesikia sera.
Ah.
Mimi niliki kwa pale ndo nilikisikia matangazo kwenye redio humo.
Ah.
Kwanza tangazo la kwanza nilikisikia mimi, nimesikia watu walikisema mambo ya World Cup.
Umeona mambo ya World Cup hayo? Hapo nini ulikielewa?
Alilibokea pumbavu. Toa sauti wewe mtoto wa kiume, unabana pua nini?
Umeona nataka niongeze supika eh?
Ha?
Utanifukuza leo na kupaswa ngoma za masukio hayo.
Eh.
Tena umesikia nsela kiziwi?
Ah.
Mimi hapa niliko kwa pale nimesikia redio ilikitoa matangazo walikizungumzia mambo ya World Cup. Hapo wewe unaelewaje hapo?
Ah! Ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Huyo anachangia, unaweza kuchangia katika wembe, au wewe unaweza kupata ukimwi katika kutafuta mwanamke ukalala naye ambaye ameathirika, au umeambukizwa na wazazi wako.
Mbona brother wewe unanimalizia chaji mwilini mimi?
Ha?
Mimi sizungumzii mambo ukimwi hayo, mimi nazungumzia mambo ya World Cup.
Lakini unachotaka kufanya unapopata ule ugonjwa, unataka utulie, ukae na familia yako, umwambie utumie dozi vizuri.
Basi nashukuru kwa msaada wako ukimwi huo, kwanza nikapata ushauri na sahau.
Kwa wapi sabaje?
Yaani sela mkumbavu wewe, ili kitokea vita wewe ndo kwanza kufa.
Eh?
Ndio mwingine uweke akili vizuri. Mimi naongelea mambo ya World Cup.
Kikapu.
Si kikapu, mambo ya World Cup.
Kikapu.
Ndio.
Kaniweka maneno yako yale ujielewi. Maswali kama za mimi wapi na wapi? Waniulize na imeshambu hapa mtaani jana, au niulize na imefumaniwa, nitakwambia kimaswali pale. Nenda huko njani, sio mimi uniulize, tuheshimiane.
Nashukuru bulaza kwa msaada wako eh.
Eh?
Sema serikali uangalie kwa jicho la tatu.
Nakwambia vipi? Endelea kutoka na wewe utajua hapa nakupasua.
Siku nipasua kama kuna haki za wanawake na haki za viziwi ziwemo ili nisitusumbue au tuje na kengele kombavu eh.
Ondoka. Eh? Mwenyewe mwenyewe. Watu wengine hawasikii vizuri, unaoka kishalo utoe sauti.
Safari, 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 safari.
Nilikimpoteza mzazi wangu kwa neno la World Cup.
Bota!
Kama ukipata msikaji kijijini hapa ndoso ndoso kuwa naye, lakini ndoto ya baba yangu lazima itimie. Mapenzi hakuna faida tena, mapenzi hapa. Baba yangu kukosa furaha. Raha gani ya mapenzi haya?
Bota!
Safari, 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 safari. Safari, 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 safari.
Kuwa wa kwanza kupata update zetu kwa kusubscribe katika YouTube account yetu Bongo Swahili Mix, kisha bonyeza notification bell. Bongo Swahili Mix ni moto usiozima.